Haimaanishi hakuna watu wenye uwezo wa kula kuku nzima, haimaanishi hakuna watu wenye uwezo wa kula samaki nzima, wapo. Lakini najiuliza kwa watu wasiokuwa na uwezo huo, wenye kipato kidogo cha 1500, anakula chakula ambacho hakiingizi chochote mwilini, alafu anakula dawa yenye nguvu. Na kumbuka, unapokula dawa fulani, maana yake umeacha mfumo wako asili wa kinga, unaishi na mfumo si wako wa kinga. Unahitajika ule chakula bora ili kukabiliana na nguvu ya dawa, lakini kukubaliana na mabadiliko ya mwili, kwa sababu unatumia aina ya kitu kingine kuliko kusapoti kitu chako cha asili yako. Lazima ulijue hilo. Je, swali langu nilikuwa najiuliza, kwa ugali huu niliokula mimi leo mchana wa shilingi 1500, mama ntilie, kibanda hicho sikuwa peke yangu, nilikuwa na kijana mmoja ambaye amenisindikiza na vijana niliowakuta. Tuna kila sababu ya kufikiri kwa kina. Watu wote hawawezi wakawa wabunifu. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wabunifu na wana uwezo mzuri zaidi. Watumie vipaji vyao, uwezo wao kutengeneza mazingira mazuri ili kijana wa Kitanzania aliyokula ugali kama nilokula mimi leo atoke kwenye hatua hiyo aende kwenye kula chakula bora ambacho kitatengeneza mwili wake vizuri. Nilivyojitizama mimi na wenzangu, sura zetu zilikuwa kama bondia aliochakazwa na mangumi usoni, kwa jinsi uso ulivyokosa nuru na ulivyojikunja kutokana na chakula tulichobahatika kula. Sidhani kama chakula kile kinajenga mwili wa kutosha, sidhani, sina hakika. Nawe utasema hivyo ukiuona ugali huo huko kwenye TikTok, sijaupeleka sehemu nyingine yoyote ile, nitaupeleka baadaye baada ya kuzungumza mazungumzo haya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa anapataje afya bora mtu anayekula ARV na anakula ugali huu nilokula leo mimi? Anawezaje kuwa na taswira nzuri mtu anayekula ugali huu kama nilokula mimi? Kwa tunahitaji watu wenye akili pana, wenye mtazamo mpana wa kubadilisha maisha ya watu, kwenda kwenye chombo muhimu, kuweza kufikiri vizuri, kuleta tija ya afya, kuliko watu wanaweka magari yao pembeni wanaotembelea na kuchukua gari zinaofanana na uhalisia wa kijiji husika au mkoa husika au sehemu husika, wanaficha mazingira yao. Hawa hawastahiki kurudi kupiga makofi tena. Wito wangu kwa watu wanaoishi na VVU, ombi langu kwenu, inawezekana unapenda sana, sana chama chako, kadi yako baki nayo, ila wasikilize wanaotaka nafasi za ubunge au nafasi za kuwatumikia kwa utulivu mkubwa, kwa umakini mkubwa. Ukiona anaweza akashirikiana na wewe kuleta mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kiafya, muunge mkono. Ikiwa uwezo huo hana, muda mwingi alikuwa akichekesha, muda mwingi alikuwa anafanya mambo ya hovyo, ukimpa nafasi hiyo itakula kwako. Na lazima tuangalie dunia inavyokwenda. Sidhani nilikuwa naona wakubwa wa dunia wamestopisha rasmi kumpa msaada Ukraine. Huyu ni ndugu yao mwenzao. Kama umesitisha, usishangae siku moja wakasitisha kwetu.